Mommy, it's any job. I don't care to get dirty. I'm like, uh-uh, not my child. Unajua kibongo. Like, imagine my friends are asking me, what does your child do? What am I supposed to say? Ah, you know. I'm like, I cannot say that. You know how much they get paid? I'm like, I don't care about that one. But any tunajali. I'm like, no, my child. I'm like, nakulipia private. Yani alafu mwisho unakuja unaniambia tunakuwa plumber. Boy, you better think better than that. Nikamwambiaje? The only way nitakuallow kama that's what you want, you have to be a business owner of the plumbing company, but you're not gonna work for them. I'm like, I can't believe hivi naye alikuwa anacheka. You go, okay, I guess you're not gonna allow me. I'm like, no, I'm not. I'm like, no, you're not gonna be. I'm like, if you wanna be that, then you gonna. Then baadaye akaja kuchange sasa kwenye interest mambo ya IT. Like, oh, thank God. Okay. Kwa hiyo so far naona anaelekea vizuri, kama mfano hivyo IT. So, alianza kwenye mambo ya video games. Unajua mwanangu ni game game game, niko mimi nabisha na yani napinga. Akaja siku moja kulikuwa na wakati wa third grade I think or huko lower grade. Unajua aliandika poem kwenye shule zao, wanaandikaga poem wanazisend.
Yeah.
Then ile poem yake ikachaguliwa kwenye Library Book of America.
Wow.
Mwanangu ana kitabu, ana poem kwenye nani, yani kianiki kwa poem mambo ya video games. I'm like, really? Basi nikasema, wow, but at least man, he did something. Alafu mwenyewe like simple tu. I'm like, man, that's a big deal. Mpaka nikachukua na copy nayo copy hapo. Then bado anaendelea endelea na game na game. Then last year ndo anakuja na hii ana create program yake ya game. I'm like, what? Ana create his own game. Like zile games like Minecraft na nini, mtu anaicreate afu ndo watu wanacheza.
Yeah.
Sasa yeye ndo anaicreate one, sasa anatengeneza character hivi na hivi na marafiki zake. So I'm like, whose idea was this? Like, my idea. I'm like, so it's your idea to make it? He's like, yeah, I'm the one who came up with the idea and everything, and I hire my friends to work for me. Yeah, I'm like, you mean you don't have money? How do you pay them? Like, I pay them. Sababu saa ingine okay, wana mama, can I have $5 to buy this big V bucks? So kumbe zile anakusanya, alafu wenzio wanaofanya kazi tena wanawalipa hivyo. I was like, wow, that's good. Kwa hiyo tayari ana ile mindset kwamba anataka to be a boss. Nikamwambia that's good. Now unawanani umewaajiri wazungu. So unaona, that's what I want.
Sasa umeajiri wazungu na nikumbusha nilipokuja Marekani mara ya kwanza. Ukikutana mzungu ananiomba naomba change, nampa senti 50. Thank you sir. Afu nilikuwa mjinga. Ah! Nikasema iko ndio equality kwamba na wenyewe kumbe maskini wapo.
Hapo kati kibongo bongo, alafu kitu kingine wabongo tuna mambo ya ajabu. Yaani unamwona pesa. Mimi kipindi kile niko na yule Mzanzibari. Siku moja mjomba wangu akaniambia, yaani wewe umetoka Marekani, umetoka Tanzania umeenda Marekani kote huko. Eti unakuja una date Tanzania mwenzako. Wazungu wameisha huko.
Ni ile concept kwamba wenyewe kwamba hawajui kwamba kuna wazungu wamechoka mpaka wanamuonea huruma.
Wamechoka kuliko hata sisi.
Yeah.
Yaani mindset zetu, yaani Watanzania tunatakiwa tubadilishe nani zetu. Like kama mfano pia unapata opportunity, wengine unakuta mpaka wanakuambia mtu haendi shule. So I'm like, really? Yani, like wengi unaambia kwa nini usiende shule ukafanya hivi? Ah, yeye ameshaenda kazi yake viwandani, paycheck yake kila wiki anaenda kununua Jordan za dola 200, 300, usharizika wenyewe. That's it, ndo maisha haya. Sema watu bwana. Yaani tukija Tanzania ndio maana wenzetu wapopo wanatuacha. Yaani wapopo wanatuacha vibaya mno. Mtu anakuja anakwambia 5 or 10 years I need to have this. And serious wanafanya hivyo. Sisi tuko tuna
Unakuta kwamba toka angalia kama watu wanaoni vitu vya hatari, yani kwamba hivi huyu ni Mwafrika mwenzangu na amekuja pa maybe 7 years ago.
Exactly.
Unakuta wanaoni hotel labda wawili watatu wamejikusanya wamejenga hotel au wanaoni Starbucks kadhaa, yani wa franchise. Lakini sisi tumekaa kupiga box. Ukienda ukifanya kazi kwenye ofisi fulani unaambiwa, kuna ule msemo unasema kwamba muha mpe cheo mshahara toke. Ndio Waswahili.
Eti cheo wa Tanzania. Eti wewe boss
Bwana mimi pale ndio supervisor. So what?
kitu kingine hicho. Mimi kwa rafiki yangu mkele kwa nafanya naye kazi pamoja. Tumenani wote, tumemaliza shule wote, degrees are the same, lakini yeye hana bachelor, ana associate, lakini RN. Title ile.
Supervisor, unit manager. Mpaka mwanangu siku moja akaniuliza, "Mami, mbona wewe?" Nikamwambia, "No, mimi I follow the money." Kwa sababu yeye si ni unit manager, wanalipaga mishahara. Sisi huku sisi ndo nani, ndo bosi wetu, tunalipwa kwa masaa. Ikiwa wanahitaji mtu, mimi napiga, naenda naambiwa, "Oh, we need somebody desperate, bonus $200." Naenda napiga masaa yangu overtime, alafu napewa bonus $200. At the end of the year mimi natengeneza more than yeye. Yeye anaweza kuwa na put more hours, lakini analipwa mshahara. Ukisha mfano unalipwa $5,000 kwa mwezi, anaona da, 5,000 kwa mwezi, alafu unakuwa boss na ofisi yangu.
Yeah.
Mimi naweza kaa nalipwa labda kipindi hicho nilikuwa nalipwa dola 20 ngapi? $24 kwa saa. But cha kushangaza, at the end of the year nili make more than huyo person, a lot more.
Kwa sababu wewe ukipiga, wewe uangalii cheo.
So mimi ndio yangu hivyo mwanangu, I follow the money. Mimi sihangaiki na mambo ya title. That's how I am. Unanipa kazi hata pale nilipoenda sasa hivi anauliza, hivi ushawahi kufikiria kuwa DON? I'm like, why, you have a position? Oh yeah, kwa sababu sina bachelor's degree. Unajua kuna watu wengi hawanaga bachelor degree kwenye hizi.
Yeah. Yaani Marekani kwa ujumla elimu ya bachelor ni elimu kubwa sana.
Alafu kibongo bongo wanatudharau balaa, yani wewe acha. Anyway, hata mimi mwenyewe nilikuwa najionaga lakini kweli mimi ndo juzi nilikwenda, I'm like, hey, you have a bachelor degree? I'm like, yeah. Mpaka huyo bosi wangu hana bachelor, mimi nina bachelor, hebu imagine. Sasa nikafika pale, well, how much do you want to get paid? Nikamtajia. Sasa si ninaringa sasa na bachelor. Huyo mwenye resource kaiangalia kwa akasema ngoja nikaongee na bosi mkubwa, maana hela nataka nyingi. Wakaenda wakapiga nani nani we, ikarudi imepunguzwa $4. I'm like, no, at least ongeza ifike fulani. Ah, sasa hivi naringa na elimu yangu na experience. Mbona walinipa hela nzuri mpaka wa like, what? Wanaweza kutoa hela nzuri hivi? Ngoja next time nagomo. Kitu kingine hapo hizi kazi zetu. On top of that, baada ya 90 days inaongeza, wanakupa raise. Then hapo hapo nilipoenda sasa hivi kazini, unapewa bonus $7,500, napewa bonus baadaye. Alafu na kazi yani nakwambia jamani, kama kusoma nursing, someni nursing. Someni nursing. Kwa sisi manesi, kama mtu uko serious kufanya kazi, kutengeneza 100,000 kwa mwaka mbona ni easy tu. 100,000 kwa mwaka easy.
Yeah.
Mimi wakati naenda shule ni kwa $80,000 kwa mwaka natengeneza. Hapo na naenda shule. Sasa imagine sasa hivi mwaka jana sijaenda shule sasa. Subiri. Nakwambia nesi kusema kweli, japokuwa it was not like my first need, like mwanzo sio nataka kuwa na like, nashukuru Mungu nimeenda hiyo direction. I can do a lot kwa nani, kwa sababu masaa yapo, japo even hasa hata kipindi hichi cha crisis ndo unakuta unalipa $100 kwa saa, $70 kwa saa. Like wow. The first time nilipata dola 70 ngapi kwa saa ilikuwa mwaka jana Mother's Day. Na mahali nilipika kwa agency. Ilikuwa hiyo siku ilikuwa $50 na kwa saa nimeenda. Then I call off mtu. Sasa mimi niko hapo. Weekend ilikuwa, "Edna, do you want to stay over?" I'm like, what? I check kwenye app $75 kwa saa. And I'm like, is this real? Yes. Nika click crap. Nikasema amka, nikapiga simu yangu kusema, oh, shit, nimesahau. Alex, nimeambiwa ni stay over mpaka saa 5 usiku. Lakini wana mwanangu, maybe that's good money mama, you stay. Mwanangu.
Mtoto wa Mchaga ni Mchaga.
Asubuhi nitoke mchana. Sasa nao then wametoka call off, wanahitaji mtu mwingine, kwa hiyo nipige 16. Mwanzo ilikuwa dola 50 na then hiyo jioni ya nane dola 70 na namwambia mwanangu, kwa umekaa nyumbani muda wote mpaka saa 5. Akaniambia, "Mami, sure, you stay, that's good money." Kaambia good. Nika stay over. Saa 5 nimerudi nimechoka, lakini najua dola 70 ngapi kwa saa inakuja hapo. Masaa 8 kwa dola 70 ngapi kwa saa. Hela nzuri jamani, hela nzuri. Kuna pesa. Kwenye health field kuna pesa na uhakika wa kazi. Yaani japokuwa watu wanalalamika huku wana struggle, masaa yetu hayajawahi kupungua. Ndio na kwanza inazidi kuongezeka.
Alafu advantage nyingine kwenye medical field, kama huna green card ni rahisi kupewa H1 visa na ni rahisi vile vile kuwa sponsored kupewa green card, na hasa kwenda katika majimbo madogo.
Yep.
Kwa mfano, let's say umeenda Wyoming, South Dakota, North Dakota, obviously wanakusponsor.
Oh. What? Yeah. Hata Alaska huko.
Hey, hey, I mean, in the end tunachukua green card.
Hata kuna Msichana nilikuwa nimesoma naye Marekani mweusi hivi. Tumesoma naye pamoja. Sister in law wake alitokea Belize. Amesoma unesi, akawa anafanya agency nursing na ana travel nurse. Travel nurse nayo inalipa jamani. Travel nurse inalipa. Siwezi kwa sababu na mtoto. Bali ningekuwa hivyo nani au kama ningekuwa na mtu nimekuwa naye namwacha nyumbani. Mimi napiga masafa ningefanya. Sasa yule dada akafanya hivyo, akajisomesha, akasoma kusomea nurse practitioner. Akaitwa huko wapi? Huko ambapo kuna Mexico, Arizona.
Yeah.
Yani ofa aliyopewa wanamlipia loan yake yote ya shule kwa kazi.
Wow.
Yep. Yani kuna sehemu nyingine yao ukisema sasa hivi ngoja niende nikafanye sehemu fulani. Kama mimi mfano niseme nataka niende Alaska sasa hivi. 5 years loan yangu ya shule inalipwa, nitakuwa nimekusanya mapesa. Unajua ile hizi opportunities kama hizo zipo sana, zipo sana. Lakini no, wengine kama sisi waoga au kwa sababu ya watoto, kwa sababu unajua mimi ni single mother. Sasa naweza kufikiria nikienda mtoto, alafu mtoto mwenyewe ana right na baba yake, baba yake anatia ngumu, useme muhamishe mtoto state nyingine. Yaani sababu vitu vingine vinanirudisha nyumba, lakini napambana kwa sababu ya mtoto. Unajua ukiwa at least ukiwa na mzazi ambaye ana ushirikiano na wewe, mambo yanakuwa mazuri sana. Lakini mzazi mwenzangu hana ushirikiano na mimi aisee. Nadhani bado ana ile hasira, anataka nirudishe nyuma na mimi sitaki, naendelea. Yeah, lakini kama ingekuwa sio hivyo, ningekuwa mbali sana. Lakini namshukuru Mungu, everything happens for a reason.
Yeah.
Na inanifanya mimi najifunza nisije nikafanya the same mistake. Ndio maana unakuta watu, kwa nini usizae? Una wewe pesa unayo? Nikamwambia nyie acheni tu. Pesa ninayo, lakini kuna vitu vingine unafikiria ukifanya hivi inakusaidia nini na kurudisha nini. Kwa hiyo I'm like no.
Yeah.
Na mtoto Mungu amenijalia, hata kama ndo basi ndo atakuwa huyo mmoja ndo huyo mmoja, siwezi kujilazimisha mambo mengine eti kwa sababu fulani anasema oh, mbona uzae. Hata mimi wazazi wangu kitu kingine kile kama hivi bachelor anaonekana, unajua bachelor mwanaume tofauti na mwanamke. Sasa yes, ndio niite bachelor, hata sijui niite. Wanawake kama tunadharaulika fulani hivi, watu wanataka wakuone umeolewa, so for what? Kama mimi juzi kwenye group kuna mtu aliniulizaje, Edna unaishi na nani hapo kwako? Nikamwambia na mwanangu. Je, mwanaume? Sasa nikamwambia no, siishi na mwanaume. Unajua kaniambiaje? Ah, kumbe kwa hiyo wewe muhuni tu. Niko what?
Yeah.
Sasa vile nilivyosema hivyo, and I'm like what? Kwa sababu eti sina mwanaume. I'm like
Mwambie, muulize sasa Oprah anaishi na nani?
ndo hapo. Bongo tuna ile mentality za ajabu. Unajua yani bado. Yani kazi ya ziada inaita. Yeah, muhuni tu. I'm like what? I'm like what do you mean ni muhuni? Kwa hiyo unamaanisha mimi unataka niolewe, alafu unaenda unaishi maisha hauna furaha. Inakusaidia nini? Mimi sitaamua
Wanakwambia kuficha mkosi. Wabongo.
kosi.
Wabongo kile unashika mpaka manundu kila siku, anakomalia tu mume ile aweke tu status mtaani.
Na kuna watu najua kweli kweli wanateseka kwenye ndoa jamani. Mpaka nauliza why mnang'ang'ania? Kwa sababu ya status. Status, lakini wewe ndio unaishi kwenye yale mazingira, wewe ndio unateseka. Why you about what other people think?
Yeah.
Kama mimi ningekuwa nimenaniwa, nimekuwa nafikiria kama ningekuwa nishaolewa siku nyingi na ili mradi niolewe, lakini I'm like no, my happiness is, alafu kitu kingine cha muhimu ni mtoto. Sababu kitu kingine mtoto ndo ananimotivate vitu vingi sana, like man, okay, naweza nikamwona niolewe. Mimi labda ndo nafurahi. Je, what about mtoto? Huyo mtu je atampenda mwanangu mimi? Unajua eh?
Yeah.
Nao kwa sababu saa nyingine unaweza kawa na mtu, nafikiri nani ni mtu anashindana na mtoto. Wakati huo mimi niko shule na msichana study partner wangu naye alikuwa na watoto. Kwa hiyo tunakutana, watoto wanacheza, sisi tunaenda kustudy. Alikuwa anaona wivu. I was like, are you serious? I'm like, this is my future, man, and my child. Alafu saa nyingine tunapanga play date ya watoto. Oh, mimi nataka kuspend time na wewe. So what about my child? Kwa hiyo kule niache nisimpeleke mtoto nani tu, mimi na yeye hiyo sehemu tulikuwa tunataka kwenda na mtoto, eti twende mimi na yeye na mtoto. I'm like, what? Ndio kuna vitu vingine hata havieleweki. Kwa hiyo saa nyingine kuna vitu nani, you know what? Sababu nikiolewa then what? Na title kwamba nimeolewa eti na mume, lakini ndani ya nani hauna furaha au na wako kwenye mambo ambayo sio fair.
Kweli kabisa.
Kwa nasema mimi nikamwambia ah, niiteni muuni tu sawa, I don't care. Yeah, alinikwaza huyo kijana eti muuni. Nikasema sawa bwana. Hata wazee nao sometimes utaolewa lini? Sina nini. I'm like baba, hebu niacheni. No, maybe 2 3 years ago nilienda nyumbani, mdogo wangu alikuwa anaolewa. Mdogo wetu wa mwisho wa kike alikuwa anaolewa.
Hiyo siku nasafiri, baba akaniambia nataka niongee na wewe. Topic ndio hiyo. Sasa ndo huko tu mwenyewe mwenyewe mwanangu. So I'm like, hey, fine, baba, I'm like, I'm okay. Yani si wao kuelewi kama vile you are happy.
Naambia mjukuu si yupo.
Eh?
Naambia si mjukuu yupo.
Si vizuri kwa mwenyewe, si I'm like baba wala usijali. Hivi nawaambiaje? Unaona sasa kitu kingine sasa. Hizi hela vya leo kesho laki dola moja nikiolewa unajua utakuwa vipati hivi. Wacha aanze kucheka. Leo ndo pesa ya familia tena. Hivi leo kesho na dola 100 sijui kanywa soda utakuwa vipati hivi. Akacheka tu. Mamangu na hivyo. Nataka mjukuu, sijui nikamwambia sijapata mtu kwa mjukuu. Kwani wewe hata una boyfriend au date? Nikamwambia mama. Hata kama na date ndo nizae zae tu ili na mtu. Nikamwambia a mchezo huo sitaki. Yaani bado wana ile mindset za Kiafrika bado ziko, yani mwanamke eti kuwa mwenyewe sio vizuri yani. Naambia hebu niacheni, mimi nasaka pesa sasa hivi. Mimi niko kwenye focus ya pesa tu sasa hivi. Akitokea mtu ambaye anakubali my lifestyle, tunakubaliana, anajua mimi napenda pesa na nani na dreams na nini, that's fine. Kama hamna mtu wa hivyo, I rather be by myself. Yeah. Ile chemistry.
Nikuuliza swala la mwisho ambalo linakuwa related na tunachokizungumzia masuala ya relationships na mambo mengineyo. Mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume na hasa katika masuala mazima ya haki kwa hapa Marekani tunapozungumzia women's right, men's right, hizo zote rights kwa ujumla, au relationship katika nyumba, ndani afanye kitu gani, kupika, kuosha vyombo, kuchange diaper, vitu vya namna ile pale, kwa concept imekulia Tanzania na hapa, wewe unaionaje kwamba sasa hivi unaweza ukarudi kwenye ile lifestyle uliokuwa unaishi Tanzania, mfano uishi Tanzania, mwanaume unakuja nyumbani unaenda kumpokea begi, kumvua viatu, maji umpelekea kunywa. How does that
Hiyo ngumu kusema kweli, sidhani kama nitaweza. Ndio maana hata mara nyingi wao wa Tanzania ambao kama nishai kudate yani hatuwezani, kwa sababu bado wana ile mentality kwamba mwanamke anatakiwa afanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yani kama mwanamke wewe unatakiwa uwe hauna sauti. Sasa like mimi ninavyohisi, yani wanawake wa Kitanzania sasa hivi jinsi wanavyoishi wanateseka kusema kweli, hawana haki. Ndio maana yani ukisema mimi, yani ukisema hivi labda hivi mtu haja kutendea sawa, unaonekana wewe ni jeuri, kiburi, wakati ni haki yako. Vitu kabisa wazi unaona kama hii ni haki yako. Sasa ndio maana tunaonekana kama wengine sisi wahuni, kwa sababu sijapata yule mtu ambaye anarizika naye mimi. Lakini kule kibongobongo mwanaume ndio atakiwa arizike na mwanamke. Mimi no, okay sawa, unataka urizike na mwanamke unichague mimi. Je, what about me? Na mimi mwenyewe kuna vitu ambavyo labda na au wewe una nini, siwezi. Kwa hiyo sema hiyo eti sijui ni nani, ni kama nitaweza maisha ile siwezi kusema kweli. Maybe that's why I'm single for too long. Siwezi. Sitaweza. Ni ngumu sana kwa sababu nishaona huku freedom ni na nini, mwanamke una haki, alafu ndio ukiangalia kule unakuta mtu labda ameolewa, mwanaume wake anachepuka. Wenyewe sasa hivi wanakuambia kawaida tu, wanaona kawaida. Ya kawaida tu unapata hapana, hapana, siwezi. Sasa hivi na mtu afu mtu anachepuka naona wazi afu nimwachie niko sawa tu. Hapana. Sitaweza, haya maisha hayo siyaweza ise. Ni ngumu. Na ni watu wachache sana, especially kwa hizi culture zetu za Kiafrika, wanaweza kuelewa vitu kama hivyo. Ndio maana I guess ndio wanasema watu wa West, I guess they can handle strong women, sijui hata sijui nisemeje. Yaani watu wa West wako more acceptable kwa mwanamke kuwa na voice yake na dream zake. Unajua tofauti na sisi wa Kitanzania. Unakuta hapo sasa, unakuta watu wa Kitanzania wanalalamika, oh nyewe mnaenda mna nini na wapopo, sijui. Unajua kuna unasikia mambo wanani mnatuacha sisi kaka zenu huku mnaenda kukimbilia watu wa. Unasikia sana hizo, lakini una like sababu mwenyewe hamuelewi, like mtu kama ana dream zake na malengo yake, nyie mko more focus kumlower yule mtu, kumpull down, wakati mtu atakao kumsupport yule na nini. Kwa hiyo inakuwa kazi.
Yeah.
Wengi hawawezi kuhandle mwanamke ambaye ni strong. I guess wanaita strong, sijui niseme mwenye opinion, wanasema mwenye your own opinions. Unajua kama mimi sasa hivi mtu ananiambia oh jifanya hivi na hivi, excuse me, yani mpaka sasa hivi Mpaka wenyewe najiulizaga, najishtukia, but I'm like, no, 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 that's my right. Unaelewa? Kwa hiyo mimi I have to have, at least I need to have a say tu katika relationship, ndoa, nini. Lakini kwa Kiafrika mwanamke hana say. Kama wapo wachache sana, wanawake hawana say. Siwezi. Yaani sitaweza. Nishakuwa na mtu, umeona? Nishakuwa na mtu huko Bongo ana mapesa. No, si right, lakini like excuse me, no. Yaani ni ngumu kwa kweli. And especially kitu kingine nisha experience, mwanaume mwenye pesa alafu ameoa Tanzania huko. Da, wale wanawake kweli wake zao naona wanateseka. Sababu the man has the say, mwanamke pale huna say kwa sababu hauna pesa. Sio unaelewa? Unakuta kuna wengine anaambiwa acha kazi, wanaacha hapo ndo unajua kweli hapo ni yani ni ujinga. Kama mimi nilikuwa na ndugu yetu aliolewa na mwanaume mwenye pesa na alisoma vizuri na nini, bwana akamwambia aache kazi. Kwa mama nyumbani. Sasa na kioro cha mtema kuni. Bwanangu ana pesa lakini mtu hauna furaha katika nyumba. What's the point? Kisa tunasema eti na mume mwenye pesa, hata huna uhuru na ile pesa, yeye ndo akupangia matumizi. Naomba hela kusuka mume wangu. Akwambie haya au yani, okay sawa au sio. Akwambia nyoa nywele. Unapendeza ukiwa umenyoa. Hela huyo utafanyaje? Itabidi unyoe tu. Hapana, maisha hayo siyawezi. Magumu sana, ni magumu. Labda ningekuwa kule sijakuwa exposed na huku, maybe I would be like, oh, maybe that's okay, but now no, it's not okay. Yeah, it's not okay.
Mimi kwanza napenda kuchukua fursa hii kusema asante sana, asante sana kwa kupata kushiriki katika mjadala huu. Naamini mjadala huu utakuwa ni msaada mkubwa kwa blueprint kwa mtu anayekuja au ambaye yuko hapa anataka kuangalia jinsi gani ya kufanya maamuzi ya masomo, profession, investment, retirement, vitu vingi kadha wa kadha vinaweza vikamsaidia.
Kweli.
Na very soon tutafanya tena tutafanya arrangement ya kufanya interview na kwa lugha ya Kiingereza ili watu ambao hawajui Kiswahili na wenyewe waweze kupata fursa hii hapa.
Tujitahidi na kinge chetu tutajitahidi.
Itaenda vizuri, usiwe na wasiwasi.
Na mimi nashukuru kwa kunipa hii fursa.